Ndugu waandishi wa habari, TAKUKURU tuna jukumu la ufuatiliaji wa uzingativu wa sheria katika utekelezaji wa bajeti ya serikali. Katika kutekeleza jukumu hili, kipindi cha mwezi Aprili hadi Juni 2023, TAKUKURU mkoa wa Tanga ilifanya uchambuzi wa mfumo kuhusiana na ukusanyaji wa kodi ya zuio na uchukuaji wa risiti za EFD katika malipo yanayohusiana na manunuzi ya bidhaa na huduma katika halmashauri zote za mkoa wa Tanga. Malengo ya uchambuzi huu ilikuwa ni kubaini mianya ya rushwa katika ukusanyaji wa kodi ya zuio na uzingativu wa risiti za EFD katika manunuzi ambayo yanafanywa katika halmashauri zetu za mkoa wa Tanga. Na katika lengo hilo kubwa zaidi ambalo tulikuwa tunaliangalia ilikuwa ni kuangalia uzingativu wa ukusanyaji wa kodi ya zuio. Kwa hiyo lengo ilikuwa ni kushauri namna bora ya kuboresha na kusimamia matumizi ya risiti za EFD, ukataji wa kodi ya zuio withholding tax katika manunuzi ya bidhaa na huduma. Katika uchambuzi huu yafuatayo yalibainika kwamba baadhi ya manunuzi ya huduma na bidhaa hayakuwa na risiti za EFD, baadhi ya manunuzi ya huduma na bidhaa kutokatwa kodi ya zuio withholding tax, na yale yaliyokatwa fedha husika hazikuwasilishwa Mamlaka ya Mapato TRA. Kutokana na taasisi zinazofanya manunuzi kama vile shule na vituo vya afya. Kama tunavyojua, serikali inapeleka hela nyingi sana katika sekta za afya na elimu. Na ukiangalia huku ni manunuzi mengi sana yanafanyika katika ujenzi wa miradi ile. Sasa kama taasisi tulikuwa tunaangalia namna gani ukataji wa kodi ya zuio unazingatiwa katika ununuzi wa vifaa na huduma katika sekta hizo. Baada ya kuwasilisha hiyo ripoti hiyo kwa pamoja, mapendekezo yake yalikuwa kupitia washa za wadau zilifanyika. Kwa hiyo baada ya kufanya uchambuzi huu, washa zilifanyika katika halmashauri zote za mkoa wa Tanga. Na katika halmashauri hizo tunawashukuru waheshimiwa wakuu wa wilaya ambao walikuwa wageni rasmi katika washa hizo. Na nyingi nyinyi wengine baadhi yenu waandishi wa habari mlikuwa mnaziripoti katika halmashauri zetu mbalimbali katika mkoa wa Tanga. Na hizi zilifanyika katika halmashauri za Mkinga, Muheza, Pangani, Tanga, na zilifunguliwa na wakuu wa wilaya kama wageni rasmi. Yaliwekwa maazimio na mapendekezo ya namna gani ya kuboresha swala zima la usimamizi wa ukataji wa kodi ya zuio na uzingativu wa risiti za EFD katika manunuzi ya vifaa na huduma katika halmashauri za mkoa wa Tanga. Na hadi kufikia Juni 30, 2023, jumla ya taasisi 234 zilisajiliwa katika mfumo wa ukataji wa kodi hiyo ya zuio, ambapo hizi taasisi ni shule, ofisi za kata, vituo vya afya, ambapo kama tunavyojua mara nyingi kunakuwa na mabadiliko ya kodi kila mwaka unapoanza. Taasisi nyingi huwa zinasajili katika mfumo ili kuweza kukata kodi ya zuio kama utaratibu TRA unavyotaka. Na hii iliwezesha sasa kiasi hicho cha shilingi milioni 300 na zaidi kuwa zimekusanywa na kuwasilishwa.